Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Yanga na mwingine yuko nje kule. Ni Juma Abdul pamoja na Jafari Mohamed. Yuko nje kule, mpira umesimama kwa muda. Mwalimu, fiziki inaonekana iko vizuri kwa timu zote mbili.
Ya, mi nafikiri hiyo ni mtaji wa timu zote mbili umewasaidia at least kuweza kuzima mashambulizi yale magumu, lakini ni wepesi hasa kwenye reaction time, perception speed, reaction speed na acceleration speed wako vizuri. Unaweza ukaona sasa hivi Yanga anatumia akili sana kwenye kublock mashambulizi ya Mwadui, na lazima tukubali back line chini ya Lamine Moro wanajitolea mno. Unaweza ukaona ile spirit ya wachezaji namna wanavyocheza, lakini pia Juma Abdul upande wa kulia yuko vizuri na wakisaidiwa na Kevin Ondana ambaye anacheza kama defensive midfield mbele ya walinzi wawili wa kati. Mwadui anakuja vizuri second half, kwa hiyo itahitaji Yanga wafanye kazi ya ziada. Sina hakika sana na sababu iliyofanywa na Yanga ya kumtoa Siboma na akaingia Ipe, sababu ameingia hajagusa mpira mpaka sasa hivi, na anaweza akawa ataisaidia, ilikuwa imsaidie Nchimbi, lakini hajaonekana kuwa msaada kama second striker ama twin striker. Kwako Jesse John.
Gonga mpira huko sasa, anakwenda kule Otu Joseph, ana control Otu Joseph, anakwenda Otu Joseph. Kwenda kule kwa kule Mbaruku, Alfan Mbaruku, mfalme anakwenda, mfalme anakwenda, Mbaruku anasukuma kule na Ipe. Inakuwa ni madhambi. Inakuwa ni madhambi. Anakwenda kupiga mpira ule pale sasa ni Mbaruku yule. Abdulaziz Makame anataka kuchukua nafasi ya mtu. Inaongeza moja ndefu hiyo mpira pale ule sasa inakuwa ni foul katika lango la timu ya Yanga, itapigwa kule lango la timu ya Mwadui. Dakika ambazo zimekwishaondoka ni dakika 23 ya kipindi hiki cha pili. Bado bao ni 1-0, Yanga wakiwa mbele. Haya, inagongwa huko mpira na goalkeeper ametacha Mnata. Juu juu huko sasa Ipe anakwenda kule. Anapoteza mpira pale lakini anawacha kule Niyonzima. Niyo anakwenda, Niyo anagonga kule kwa kike Niyonzima anamwacha kule nani? Anakwenda kule Kipenseli, Kipenseli anaingiza kule Kaseke, anakwenda Kaseke, anakwenda kule. Goal! Offside! Kibendera cha line 1. Mtafute jina lake hapa. Kibendera cha line 1 Martin Mwaliati kutoka Tabora kiko juu kuashiria kwamba ilikuwa tayari ni offside. Ditram Nchimbi, Mwalimu Kashasha.
Actually out sio Ditram Nchimbi, ni nafikiri Deus Kaseke baada ya kupigwa penetration pass na Mapinduzi Balama. Lakini all in all kwenye replay ndio unaweza kuona vizuri vitu hivi, kwa sababu kulikuwa na combination nzuri ya wachezaji watatu, weaving style, weaving attacking system, kiasi kwamba mwamuzi bahati nzuri alikuwa ameconcentrate sana na mtu wa mwisho alipopokea pass. Kwako Jesse John.
Deus Kaseke alicheza hapa pamoja na Ditram Nchimbi. Ile ilikuwa ni ball in the space, the man in the space, the ball